Ahlan Sheikh Shaban, kuna swali hapa kwamba endapo inatokezea kuhusiana na mambo ya teknolojia haya sasa hivi ya kuweza kupandikiza mtoto pasipo kufanyika jimai baina ya mume na mke, mume anachukua mbegu zake na mwanamke ambaye inawezekana hata kumjua hamjui, ama hata kama anamjua lakini hawako katika ndoa, wakapandikiza zile mbegu na baadaye kupatikana mtoto.
Tayeb. Naam. Tayeb.
Je, kisheria hili lafaa katika Uislamu? Lakini mtoto yule ambaye atazaliwa, je, na mtoto yule atakuwa halali ama atakuwa na hukumu gani?
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil alamin. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Amma ba'du, as-su'alu hawla talqihi al-hayawan al-manawi fi rahmi imra'a min ghayri al-jima'i tabi'i, hal huwa jaizun shar'an am la? Swala la kuhusu kupandikiza mbegu za uzazi katika fuko la uzazi au yale la uzazi la mke, je, kisheria inaruhusika au la? Bismillahir Rahmanir Rahim. Al-aslu fi al-hamli an yakuna bitariqati al-muasharati baina az-zawjayn wa hiya liqa'un tabi'i. Asli katika swala hili ni kwamba jambo la ndoa ndio lipatikane ndani yake swala zima la kupandikiza mbegu katika yai la uzazi la mke. Hiyo ndo asli ilivyo. Walihadha manafi'u kathira min an-nahiya shar'iyya wa min an-nahiya sihhiyyah aidan. Na kufanya hivi kuna faida nyingi sana kiupande wa kiafya na upande pia wa kisheria. Walidhalika qala al-ulama biannahu la yalja'u az-zawjani ila hadhihi at-tariqati illa idha ta'adhara al-hamlu bit-tariqi at-tabi'i. Kutokana hayo maulama wakatoa fatwa wote kwa ujumla wao ya kwamba haifai kutumia njia hii ya kupandikiza mbegu katika yai la mke moja kwa moja bila jimai ya asli, ila katika hali tu ikiwa kuna dharura, yani kuna udhuru ambao unapelekea kuwa haiwezekani kupatikana ujauzito katika njia ya maingiliano ya kawaida. Ikithibiti hiyo inaingia katika mlango wa dharura, na maulama wa fiqhi katika sheria wanasema kwamba adharuratu tubihu almahdhurat, kwamba dharura zinahalalisha yaliyokatazwa katika baadhi ya mambo. Vile vile wadharuratu tuqaddaru biqadariha, dharura pia inakadiriwa kwa kiwango chake kilivyo. Kwa hivyo ikifikia kiwango cha dharura kwamba hakuna njia yoyote ya kuzaa isipokuwa kwa njia kama hiyo, wa ayakuna dhalika baina zawjaini la baina ajnabiyyin wa ajnabiyatin jaza dhalika min babi dharura. Ikiwa katika hali kama hiyo imetokezea na kukawa hakuna njia nyingine yoyote isipokuwa hiyo, hapo ndipo inajuzu, lakini kwa sharti kwamba iwe jambo hilo ni baina ya mume na mke, si mwanamme wa kawaida tu mbali na mwanamke wa mbali. Hapana, kisheria ile ukiwa si wanandoa hairuhusiki, na inakuwa ni katika hukumu ya zinaa. Kwa hivyo kwa mukhtasari wake inajuzu kufanya hivyo kwa dharura hiyo, na ikithibiti kwamba hakuna njia isipokuwa hiyo, na kwa sharti pia wapatikane atibau mana, madaktari waaminifu ambao watahifadhi zile mbegu za uzazi za mume na kuzitia katika lile lile yai la mke, wasije kuchanganya au kuuza, kubadilisha, kufanya khiana ikapelekea kuchanganyika nasabu za aina za watoto waliokuwa hawana mababa kisheria baada ya hapo. Kwa hivyo jawabu yake ni kwamba inafaa, na Qur'ani haikutaja mambo haya katika upande kwamba hukumu ya kukatazwa moja kwa moja, isipokuwa inafahamika kwa mujibu wa hikma za kisheria na pia kupitia nususu sharia, dalili za kisheria ambazo zinajulikana katika ufahamu wake, lakini hakuna aya iliyotaja kwamba kutengeneza mtoto katika njia kama hiyo inafaa au haifai. Hakuna aya wala hadithi, isipokuwa tu ni swala ambayo limezuka siku za karibuni hapa, ambalo hukumu zake zinarudi katika uchambuzi wa kina maulama katika hilo. Wallahu ta'ala a'lam.